Nakumbuka ngoma yako kabla nyuma kidogo ulifanya kazi na Rayvanny kipindi ambacho yuko WhatsApp. Yes, story ni kwamba Rayvanny sasa hivi ametoka kule ambapo alikuwa signed Wasafi. Kuna processes zozote labda ambazo Dudubaya ameshafanya, kuna lakini pia hizi zinazoendelea sasa hivi kwa mshikaji ametoka Duli anazo. Dudu unazo.
Za kutoka Rayvanny mimi nilizisikia, lakini unajua Rayvanny watu wengi walikuwa wajui kama ana mikataba sehemu hizi Tip Top na Wasafi. Mwanzoni alikuwa chini ya Tip Top, kwa hiyo bosi wake ni Babu Tale na Madii, lakini alienda Wasafi kwa kupata nguvu kubwa ya kupushi muziki wake. Kwa hata sasa hivi katoka Wasafi, ina maana kama yuko nyumbani wapi? Tip Top. Kwa sasa makubaliano ya next level lebo yake na Tip Top sijayajua hapo. Shana, kwa sababu siingiliagi kwenye mikataba ya watu. Lakini kama nilivyosema, toka mimi simu yangu imechukuliwa, Wasafi walikuwa wanajua zile namba ambazo ziko polisi. Na mimi nilikaa bila simu, kwa hiyo hatuja communicate muda mrefu. Kwa labda mpaka niende Wasafi, alafu lakini hatuna ugomvi yote mimi na WCB.
Unajua Rayvanny amechajiwa milioni 800 kutoka pale.
Hiyo sijaijua.
Nakwambia mambo ni moto.
Mbona vyombo vya habari havijaandika?
Tumeandika sana. Wewe tu ndo hujafuatilia.
Sababu labda nilikuwa kwenye vita ya Ukraine.
Ulikuwa chimbo.
Okay. Naona sasa hivi kuna watu wako very proud kujiita machawa. Baba Levo yuko very proud kuwa chawa, tunaona Mwijaku naye, H Baba naye ndo hivi. Hawa Dudubaya anaweka kwenye list gani?
Unajua uchawa ni neno tu ambalo sasa hivi ni jipya, lakini maana yake ni ukuadi. Zamani ilikuwa ukuadi kama ulivyokuwa unasikia zamani Kingasti kaja Kibenteni. Kwa hiyo na sifa kubwa ya machawa, unapokuwa chawa kuwakodia na kuwasifia wanaume mwenzako muda wote tu unaweza, sio, umeelewa? Ndio maana sifa ya makuadi wengi mwisho wa siku anakuaga. Kwa maana sasa hivi unasikia mtu anasema natamani kuwa Nandy, mwanaume mzima. Mwijaku kulala kuambia ati mimi hadi unajua kuna vitu unajua nikikaga nasema hii dunia sio inaelekea wapi. Na ndio maana namuomba tu waziri Ngwaji, mama yetu, si ni waziri wa jinsia nini na watoto. Hivi vitu lazima viangalie kwa makini. Inapofikia Juma Lokole, watoto ni maarufu. Sawa? Wanamuona ni mwanaume, alafu mtoto wa kiume anasikia anatamani kuwa shana. Sasa hivi vitu kama waziri wa jinsia na watoto na nini, hivi sio vitu vya kuruhusu. Mtu anavyosimama kwenye media anasema eti mimi natamani. Kwa namuomba waziri alizingatie sana hilo. Tunapotosha watoto tunaharibu kwa sababu ya watu waliopagawa na uchawa. Yeah.
Okay, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, lakini pia nakufuatilia sana hata interview zako ambazo umekuwa ukizifanya. Kuna interview ulifanya Clouds na nadhani watu wakasema umenunuliwa, I mean Carrymastory amenunuliwa na Clouds. Watu wakawa na hoji sasa, kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Dudubaya na Carrymastory? Kuna beef ya chini kwa chini na nini? Ni kweli kuwa, I mean, kwa nini ulisema vile Carrymastory amenunuliwa na Clouds?
Unajua nini? Yaani issue iliyotokea ndio nikaja kuitafakari baadaye. Kwa sababu mimi meneja wangu, sawa, wakati mimi nimekamatwa na polisi, nikiwa polisi Oysterbay ndani na tamasha linaendelea Uhuru kuna jambo, meneja wangu ndo alienda Uhuru kuna jambo kuonana na Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM pamoja na naibu wake ambaye ni Irene. Akawataarifu kwamba Dudubaya yuko ndani ili wafanye mchakato wote nipate zamana niende kwenye lile tamasha. Polepole ndo akawa busy pale ana nini nini anashughulikia. Lakini huyo meneja wangu alivyokuja kuleta ripoti akasema Kali anajua kama we uko wapi, uko polisi. Sasa mimi nilichokuja kumind, Kali ni mwanangu, ushanielewa? Ni mwanangu kinoma. Sasa kwa nini hajaripoti kama Konki Master Putin yuko polisi Oysterbay kama chombo cha habari? Sasa nikaja kukaa baadaye nikajua Kali siku moja alishaniambia alishakutana na msala na mambo ya TCRA mpaka akapigwa faini milioni 5 na vitu kama, lakini ilikuwa sio kuhusu mimi. Milioni 5. Nikaona labda mdogo wangu kwa sababu ana haso, labda aliogopa anaweza akaingilia issue, akaja tena akapigwa faini milioni 5, kwa sababu Carrymastory kupigwa milioni 5 faini unamrudisha nyuma sana. Kwa mimi kama mtu mzima anayejua industry nikaona hivi vitu ni vya kuisha, na ndio maana mpaka sisi tumekaa pamoja hivi. Lakini taarifa mimi nilizoletewa ni kwamba nimekutana na Kali na anajua kama uko polisi. Why hakuripoti mimi niko polisi? Shanaelewa. Na Watanzania wakajua, na Carrymastory ni TV kubwa. Na maana mpaka Maulaya wapi mpaka Urusi, Ukraine wangejua.
Okay.
Ndio hicho tokea.
Sasa hivi uko sawa na Kerry?
Si ndio maana niko naye hapa.
Haya maneno ambayo unaongea sasa hivi kama nikimpigia simu aje hapa unaweza ukayaongea?
Ya anayeongea. Ya, mwite mdogo. Kwanza nimemisi sana, mwite.
Okay. Sio unaongea unatujaza hapo afu akija unakuwa unabaki na nini? Mimi namuita kiroho safi, namtumia nampigia hapa sasa hivi. Okay. Okay. Kari huyu hapa. Kari huyu hapa, Carrymastory ambaye tulikuwa tunazungumza hapa mawili matatu. Dudubaya akakusifia sana. Kakusifia sana.
Ndugu yangu,
Za siku.
Okay.
Ya, si unajua.
piga simu hupatikani, umepotelea wapi? Ukasema ametekwa kakaangu au imekuwaje?
Hamna, sijatekwa, sijafa kama alivyozusha Dudubaya. Walitoa hadi clip Dudubaya, watu wako msibani afariki dunia. Zile zote zilikuwa mbinu ili mapromoter duniani wajue Dudubaya is dead. Kwa hiyo ina maana wakijua Dudubaya is dead, hakuna mtu anayekutafuta kwenye show. Shanaelewa. Kwa hiyo ilikuwa clip ya kuniharibia kibiashara ili mapromoter wasinitafute. Hata nilivyokuwa kandaziwa, mtu akikuona hivi, watu najua umekufa. Shanaelewa. Kwa sasa hivi watu ndo wakawa wanajua kandaziwa nipo, lakini sasa hivi sasa dunia nzima kupitia Carrymastory wanajua Putin yuko live.
Carrymastory huyu hapa, naamini aliona kile ambacho likizungumza na sijajua yeye mapokeo yake alikuwaje. Leo tupo naye, lakini pia ningependa yeye alipokea vipi, aniambie alipokea vipi, lakini pia utaniambia kusudio, yeye yupo hapa, utamwambia kila kitu. Carrymastory. Ile interview ilionekana, ilitembea kwenye mitandao ya kijamii, naamini uliona. Mapokeo yako yalikuwaje au reaction yako ilikuwaje mara baada ya kuona ile interview?
Unajua niliona ile clip nilitumiwa na Roja. Nikasema imekuwaje tena ndugu yangu, kumbe yupo. Nikajua ameshakufa, kumbe ndugu yangu yupo. Nikajaribu kupiga namba yake, nikaona haipatikani. Nikasema sasa nampataje huyu mtu? Inasema kwamba sijui Carrymastory amenunuliwa na Clouds, anaendeshwa na Clouds. Nikasema hawa Clouds ambao hawajawahi kunitafuta, hawajawahi kunisupport kwenye Carrymastory hata kitu kimoja. Inakuwaje tena leo naambiwa niko nao? Sasa ndo nikasema leo ngoja na mimi nijue upande wake nini kilimsimu mpaka akasema mimi nimenunuliwa na hawa watu na hawa watu hawajawahi kunisupport hata kidogo. Inakuwaje nimenunuliwa nao? Sijawahi hata kuwasiliana na mtu yoyote wa Clouds pale, yani simfahamu yoyote.
Upo hapa kwa ajili ya kusafisha hali ya hewa kama ambavyo umemsikia Kerry. Huyu hapa, mwambie sasa nini?
Nimeshasema kilichotokea, si ndio? Meneja wangu si ndio?
Nitatazama. Nitatazama. Nitatazama.
Simeshaongea kuhusu kwamba nini kilitokea baada ya Kali kukutana nani na meneja wangu uwanja wa Uhuru, wakati tamasha la Uhuru kuna jambo la CCM. Kali akasema mbona nasikia Dudubaya yuko ndani. Meneja wangu akaja kuniambia, nikasema why not Kali hajaripoti na vyombo vingine vikajua na Watanzania wakajua. Lakini baadaye mimi nikagafilika, kwa nini mchizi wangu anisaliti? Ushanielewa? Sasa baada ya hapo mimi nikakaa nikasema, kwa sababu kuna siku moja nishaongea na Kali akawa analalamika sasa, sema mwanangu kuna issue imetokea, nimepigwa faini milioni 5. Ile kitu iliniuma kwa binti kama huyo anayehaso kupigwa faini milioni 5. Ushaona, kwa sababu alifanya makosa ya kinani. Unajua TCRA ndio wanaomiliki vyombo vya habari. Sasa kupigwa milioni 5 huyu kafanya makosa, ina maana media yake inarudi nini? Nikaona labda aliogopa kutaarifu hiyo issue, akitaarifu hiyo issue anaweza akapigwa tena fine. Kwa ndio maana nikalijua hilo, nikapotezea. Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa nashukuru sana kwa kuwa ulielewa hilo, kwa sababu ilikuwa ni kipindi hicho hicho ambacho nimetoka kulipa faini milioni 5. Nikasema ndugu yangu amepata matatizo, siwezi kuripoti chochote. Yaani ukiripoti chochote unaonekana wewe sasa hivi ni wanted muda wowote. Unaweza kusikia simu inaita, pokea barua au kufaini kibao, yani ukajikuta unakufa hata kwa stress. Kwa hiyo nikasema ngoja nikaushie, lakini sikujua kama yeye alikuwa ameichukulia tofauti, na nashukuru Mungu kwa kuwa amejua kwamba Nilishindwa kufanya ile tukio na japo nilikuwa nalijua. Kwa hiyo kama nilimkwaza naomba nisamehe sana, lakini mimi namkubali sana Konki Master. Sasa hivi nasikia anajiita Putin.
Sikia maneno lakini
Ya ushaisha hiyo.
Dudu umekuwa mpole.
Kwa nini? Hamna.
Au ndugu yangu amekuteka kusipojulikana.
Mpole vipi sasa unataka nifanye?
Umepoa ndugu yangu.
Nimekaa na binti hapa sasa ni unguruwe sasa wakati nimekaa na Carrymastory.
Okay. Una lolote
Sema mimi nashukuru umerudi mjini.
Okay.
Unajua mimi napenda kuona mtu alikuwa anafanya hustling zake alafu amepotea, ameweza kurudi tena, ina maana amepambana sana. Kwa hiyo tunarudi kusukuma gurudumu.
Kama kawaida. Tuko
la kumwambia Kere labda?
Carrymastory mimi nawapongeza yeye kama CEO na nyinyi wenyewe mnafanya kazi nzuri. Pia nachukua fursa hii kumpa pole Roger, amefanyia operation yuko Mwanza, unaona. Ningekuwa kanda ya Ziwa ningeenda kumuona, lakini sasa tumepishana, mimi sasa hivi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapa big up Carrymastory, hata yani ni dunia nzima. Kwa hiyo muendelee kupiga kazi hivyo hivyo, kusupport wasanii, kusupport muziki na wasanii wote naambia kupitia Carrymastory tuungane media zote, kwa sababu huu muziki ufike mbele kuanzia media mpaka wasanii mpaka serikali, tuwe kitu kimoja. Yeah.
Dudu sasa hivi anafanya kazi zake, amerudi kwa ajili ya kufanya kazi, sio?
Yeah, kuna nyimbo kwenye YouTube inaitwa Coconut nimefanya na Dully Sykes kwenye studio za Neema Mtego Free Nation. Lakini kabla hatujashoot video ndo nikapata hiyo misala ya kesi, kwa hiyo nikaiacha, kwa hiyo ikabakia kwenye YouTube ni audio tu. Kwa hiyo mtazamaji wa Carrymastory ukiingia YouTube andika pale Coconut, utaona Dudubaya ku Dully Sykes, utaona bonge la ngoma likipigwa club, hata kanda ya Ziwa limepigwa sana kwenye maklabu. Jame, lakini sasa kuna kazi back to back. Kwa hiyo na ndio maana unaona na staili mpya ya nywele. Hii kuonyesha, ndio maana nilijificha ili nikija kuonekana. Sasa unaweza ukawa unateka ukaibuka na nywele nzuri kama hizi.
10 ya Diamond mlikuwa mnaenda Kigoma, mlikuwa kwenye train na vitu kama hivyo, vibe lilikuwa kubwa sana. Kipindi kile Diamond alikuwa anatoka na Tanasha kama sikosei. Story sasa hivi kwenye mitandao ni kuwa Diamond na Zuchu wanatoka na vitu kama hivyo, kila mtu anaongea vile ambavyo anajua kuwa bosi kutoka na mpenzi wake ni kitu fulani hivi kama kina ukakasi na nini. Umesikia hizi story kuwa Zuchu na Diamond kwenye mahusiano, na kama umezisikia pia take yako ni ipi?
Unajua Diamond ni mjanja sana. Walivyofanya anamvalisha pete ya uchumba. Hata mimi nilikuwa Geita. Hata ndugu zangu wasema Diamond anamvalisha pete ya uchumba, mimi nikamwambia hapa hamna pete ya uchumba. Mimi nawajua vizuri, hii ni biashara. Lakini toka limezungumzwa hilo, wanazungumza sasa wale wanatoka, lakini mimi I'm not sure. Diamond hajawahi kuniambia anatoka na Zuchu, na Zuchu hajawahi kuniambia. Shanielewa vizuri. Mimi nilichokuwa najua kwa sababu Diamond nikiona Tanasha kakaa hapa, mimi nimekaa hapa. Hao ndio najua ni wapenzi. Hamisa Mobetto mimi sijui kukutana naye, lakini najua ni mzazi mwenzake. Wema amekuwa mpenzi wake na Wema mimi ni mshikaji wake. Shanielewa vizuri. Zari mimi sijui kukutana naye, lakini ni mzazi mwenzake. Lakini sasa hilo la Zuchu mimi sijui chochote.
Okay.
Yeah.
Sasa Putin, unaita Putin kama Putin haijui chochote.
Sijui chochote kwa sababu toka mimi sina simu. Toka ni simu yangu imekamatwa polisi Oysterbay. Ni mara moja tu nishaenda Wasafi ndio tukaonana. Lakini baada ya hapo mpaka kesi inaisha, mpaka naenda nyumbani kanda ya Ziwa na vitu kama hivyo, hatujawahi kuwasiliana kwa sababu mimi sikutaka kuwa na simu. Kwa hiyo wao namba walizokuwa wanazijua ni zile ambazo ziko polisi Oysterbay. Kwa hata hii namba ninayotumia sasa hivi ambayo mnanipata nyie ni ile ambayo nikanunua simu Geita ni tena Kahama, alafu nikaweka line kwa sababu mapromoter walikuwa wananisumbua kunitafuta baada ya kujua niko kanda ya Ziwa. Shana, kwa hiyo dogo zangu akaniambia nunua hata simu renew line. Kwa hiyo nikimpa promoter huyu naye anampigia Wakakola, namba ya Konki yuko hapa, huyu Wakakola naye anampigia wa Geita, wa Geita naye anampigia wa Musoma, wa Musoma anampigia wa Kahama. Kwa hiyo ile namba ndio ikaenea kibiashara. Lakini huku nyinyi hakuna mtu aliyekuwa anaijua. Kwa sababu sasa hivi hata waandishi wa habari ndio wameanza kuijua hii namba. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo unakuta sasa hivi kuna TV nyingi tu hapa Dar es Salaam, radio nyingi tu Dar es Salaam, bado hii namba hawaijui. Na ndio unaona bado siendi kwenye radio, kwenye TV kufanya nini? Kufanya interview. Kwa sasa hivi watu kama nyinyi za online ndio mnageana huyu Konki, Putin yuko mjini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.